Hello, hello, habari za saizi mpenzi mtazamaji wetu au mwanafamilia wetu wa Elly Media, popote ulipo, kazi yetu waga ni ile ile, tunakukaribisha sana katika channel yako pendwa ya Elly Media. Kazi yetu waga ni ile ile, kuletea taarifa mbalimbali zinazozidi kutrendi katika dunia sasa au zinazokimbiza the fifth generation kwa maana 5G kama unavyofahamu bana, lakini taarifa zinazozidi kuzidi kutrendi bana, takujulisha hapa hapa ambapo utakuwa nami post data leo, hata napiga story mbili tatu hivi mpaka pale ambapo nitakwambia bana, mimi na sign out au mwisho wa session hizi ambazo zinazidi kufuatana time to time. Kazi yetu ni ile ile, tunazidi kuleta taarifa from morning to evening, from Monday to Sunday, umeona, from January to December. Mnaga kazi chafu kama wafahamu, kazi yetu aga imenyooka, ni mambo yaliyonyooka bana, kazi ambayo ikazidi updated na kufanyiwa utafiti wa kina na kuletea taarifa za ukweli bana. Ni taarifa kuhusiana na mtu mzima Harmonize ambako amewakutanisha wadada wawili hapa, kama unafahamu wadada wawili ambao washawahi kuwa mpenzi, ambao kila ashawahi kuwa mpenzi wa Harmonize kwa kipindi tofauti tofauti. Tunaye Posh Queen, ni mwanadada mwenye shepu matata hapa Bongo, kama unafahamu kwamba kwa sasa ndio mpenzi wake mpya Harmonize. Lakini tunaye tena ex wa Harmonize kwa jina la Frida Kajala Masanja, kama unaofahamu bana, mama yake na Paula, bibi yake na Mara, mtoto wa Mario TZ. Lakini nikwambie kwamba tayari amewakutanisha wanadada hao Posh Queen pamoja na Kajala, ambapo wamekutana. Nitakwambia wamekutana sehemu gani, saa ngapi, na mtu mzima Harmonize ndiye alikuwepo, ambapo amewakutanisha wanadada hawa katika taarifa zilikuwa zinasambaa kupitia mitandao ya kijamii. Na tumeona tukufikisha kama mwanafamilia yetu wa Elly Media. Bana, endelea kuwa nami hapa, tutapiga story mbili tatu mpaka muda nitakuwa nakwambia sign out au inatosha bana. Uza kuwa nayo ile post date ambayo tunazidi kupiga story hivi kuhusiana na Harmonize na mwanadada Kajala pamoja na Posh Queen amekutana, lakini ni wote nitakueleza ni kila mtu kasema nini kwa upande wake baada ya mkutano huo, na watu wakuwa wengi ambao kwa yakoto wanazidi kuangalia nini kinaendelea, umeona, lakini wanazidi kujulishana nini kinaendelea au nini kimetokea kutoka mtu mzima Harmonize au kutoka watu wanadada wawili hawa, kwa maana ya Kajala na mtu mzima Posh Queen. Lakini taarifa ni ipi? Taarifa ni kwamba Posh Queen pamoja na Kajala wamekutana, na wamekutana sehemu gani nitakujuza. Moja ni kwamba picha inaanza, Kajala amekutana na Harmonize ambako amekuja kumuonesha, Kajala alikuwa na Posh Queen ambako akuja kumuonesha, ambapo Harmonize amekuja kumuonesha Posh Queen, akamuonesha Kajala, ambako wote wamekutana na hakuna kabaya bana. Ametuonesha mengi, na Harmonize amesema kupitia mitandao ya kijamii kwamba maex waga ni kukutana kwa heri sio shari. Ndio maana muda mwingine mnaweza mkakutana mkapiga stori mbili tatu hivi na mambo yanazidi kuenda au maisha yanazidi kusonga mbele, lakini as long as kwamba kila mtu ana mia zake, wewe shika mia zangu na mimi nishike mia zako, tupite hivi kama unavyosema. Lakini pamoja na hayo tumeongea, tumemsikiza mwanadada mwenye shepu matata kama unamfahamu kwa jina la Posh Queen. Posh Queen bana. Lakini ni kwamba amesema kwamba ni jambo la heri watu kukutana, kwa maana kwamba sisi sio milima, tunajua kwamba tayari watu wanakutana na lazima kama mmeachana kwa heri na mtakutana kwa heri, mnakupiga stori mbili tatu, ambapo hamtakuwa na mambo yaliyopinda pinda huku kuoneana aibu au kutupiana maneno mabaya. Ndio hivyo bana, lakini mkutano ulikuwa wa heri, ndio hivyo. Kabla sijakwambia ni tumesikiza nini kutoka kwa mtu mzima Kajala au mwanadada Kajala, nikwambie kwamba Posh Queen amesisitiza kwa kusema kwamba mimi mwenyewe tayari nimekutana na ex wangu ambayo bado tunazidi kuongea na anayempigia simu, tunachat na DM wapi katika mitandao ya kijamii kule Instagram. Wanaongea na kuchat vizuri tu na kupigiana simu ambako Inakuwa sio mbaya kama alivyoeleza mwanadada Posh Queen kupitia kwa Frida Kajala ambaye ni mama yake Paula. Amesema bana hajaona jambo la tofauti sana katika mkutano huo, maana kwamba ni mambo ambayo wengi walikuwa wanashangaa kwamba ninakuaje sasa watu wazito kama kila mtu anajifanya, najua kuna ile kila mtu kujifanya celeb au kujifanya kuwa juu ya mwenzake, ndio maana inaamua bana kwamba mimi nafanya hivi kwa jambo hili, au unaweza ukaachana kwa sababu hivi, lakini kwa as long as kwamba kila mtu ana mambo yake, ana deal na mishe zake, ana deal na zake, hamna kusumbuana. Lakini all in all hamna baya lililotokea bana. Nimekutana, amefurahi kumuona Posh Queen pamoja na kumuona Harmonize kwa mara nyingine tena. Unajua kama ni muda kidogo wameonana, kama unavyofahamu. Lakini taarifa kutoka mitandao ya kijamii bana, au comments kutoka mitandao ya kijamii ambako watu mbalimbali walikuwa wanazidi comment kwamba ni lazima Kajala huwa unaona wivu kidogo kuwaona watu hao wawili wakiwa na flex au bado wanazidi kubling bling, ila waga wanasema kwamba adui muombee njaa, na lazima Kajala atakuwa ana jambo moyoni au japo hajalionyesha sawa. Hayo ni maoni yako, tutashukuru sana kwa maoni yako. Lakini mwingine kasema kuwa mkweli bana na wewe hapo, kila mtu anatakiwa awe mkweli ili kuonesha hisia zake ziko wapi, sawa. Lakini mwingine akasema Harmonize, chunga sana usije ukarudiana na huu mtu, maana kwamba wanaume sisi tunajifahamu sana, waga hatutulii wala kuridhika na wanawake sana. Lakini mwingine asema sana, huyu mwingine akasema shukuru sana Harmonize, maamuzi ya busara sana, umetisha sana, Mungu aendelee kukuweka bana, uzidi kutuonesha masomo mbalimbali ambayo anaweza akatufanyia hivyo. Lakini mwingine kasema na Mondi bana afanye hivi ili tuone nani kaua, mmoja ashike Tanasha Donna na pamoja na Zari, ili au Wema Sepetu au Hamisa Mobetto, tuone nini kinaendelea huku kwa kutanisha au mademu zake wote, waendelee kuonana kwa heri na iwe kwa heri bana, au sio bana? Haya ni maoni yako, lakini asante sana. Tunasema na wewe mwanahabari wetu au mwanafamilia kutoka Elly Media, ni kuachie nafasi ya wewe kutia comments zako kwa wewe kupitia channel YouTube channel yetu ya Elly Media, na wewe uweze kutia comment yako ambayo utaisoma hapa hapa hewani na kuisikiliza kujua maoni yako au maoni yako ni yapi kupitia taarifa hii ambayo tunazidi kuletea bana. Taarifa ni bado ni nyingi ambazo nitakujulisha nini kimeendelea baada ya watu watatu kukutana bana. Sina la ziada, post data hapa, nasema shout out sana kwa wanaozidi kufuatilia. Sina la ziada na sign out.